Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Meneja msimamizi wa kituo cha mabasi ya daladala cha Makumbusho jijini Dar es Salaam, Bwana Haidar Salum, ameeleza wasiwasi wake juu ya kuwepo kwa uwezekano kutokea mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu kwa madereva wa mabasi ya daladala kutokana na mazingira wanaonunulia vyakula kutokuwa rafiki kwa afya ya binadamu. Akiongea na Kurasa leo, meneja huyo amesema biashara holela ya chakula inayofanyika ndani ya kituo hicho inapaswa kutolewa elimu kwa madereva wenyewe na watu wanaouza vyakula hivyo ili kuwaepusha na athari zinazoweza kujitokeza ikiwemo magonjwa ya milipuko.
Kuna baadhi ya biashara zimekuwa sio rafiki. Kwa mfano kituo chetu tatizo kimepakana na soko la Makumbusho, na kuna kina mama ntilie ambao wanatafuta riziki na wao. Sasa wanakuja kugombania biashara na madereva wa daladala. Yaani wanaletea chakula ndani ya kituo. Sasa unajua madereva wengine sio wastaarabu. Mtu anakula alafu chakula kimebaki, hana sehemu ya kukihifadhi, anatupa tu kituoni. Kwa hiyo na tishio hili la kipindupindu kidogo, hiyo changamoto tunayo.
Labda hili mnafikiria kulifanyaje ili kusije kukatokea maradhi ya kipindupindu?
Hili nafikiri kwa sababu tumeligundua hivi karibuni na kwa sababu tumeshapewa tahadhari ya kipindupindu, tuna mpango wa kukutana na mabibi afya wa sehemu hii ya Makumbusho ili tuwape hiyo tahadhari, tuwaambie kwamba kuna kina mama ambao wanauza mamantilie wanawaletea mkononi madereva, lakini madereva wamekuwa sio wastaarabu katika kutunza kile ambacho wamemaliza, huwa wanamwaga tu ovyo. Kwa hiyo wao watalifanyia kazi kutoa elimu kwa kina mama.